Tumalize yaishi bwana.
Edi. Edi niache.
Wife bwana. Sitaki kuona na baba yako huko bana.
Edi niache. Edi niache nirudi kwetu kuna amani. Kwako hamna amani, huna hela, unataka nini? Eh?
Hela zinatafutwa.
Unajali kesho makelele. Hiyo simu ya nani? Simu ni ya nani?
Hebu kwanza subiri kwanza.
Mama, yaani wewe leo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mama, mnapigana mama. Huyu baba, baba yako.
Mkwe.
Ana shida gani?
Dada Eh?
Okay, Habari.
Mama. Yaani mama, shida nini?
Salama bibi.
Mbona mnapigana?
Em kuwa mpole, kuwa mpole.
Yaani leo huyu mimi mpaka nimuonyeshe humu ndani.
Hebu subiri kwanza. Jamani.
Nini? Baba.
Hiyo chanzo nini? Chanzo nini mkwe?
Eh?
Baba, hapana.
Bwana, mambo ya kiume haya ndugu yangu, mambo ya kiume haya.
Mama, shida nini mama?
Mkwe.
Mambo ya kiume.
Nyinyi acheni kwanza, mimi huyu nimuonyeshe leo.
Nani, hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri kwanza.
Nimechoka humu ndani. Nini?
Shikamoo, shikamoo.
Nani maraba? Hebu subiri nani mama, hebu subiri
Wewe
Jamani, jamani, jamani,
kwanza.
baba, hebu ongea na baba kwanza, ongea na baba.
jamani, ngoja, ngoja, tulia, tulia.
Hebu subiri kwanza nani?
Ongea na shida nini?
Eh?
Wewe baba yako.
Kwanza nini?
Wewe baba yako.
Mkwe vipi?
Bwana, haya mambo ya kiume, si unajua wanaume. Haya we vipi tena asubuhi asubuhi watu hatujaamka tayari.
Bwana, mtoto wako bwana.
Kafanyeje?
Anasema bora aje kwako huko kwenye utajiri, huko kwangu mimi maskini. Maskini, eh bwana, ananiacha.
Alafu na wewe mkwe wangu, hebu kuwa mtoto wa kiume.
Eh.
Mambo mengine ya familia malize mwenyewe. Wewe usione mchana nagombana mama yake hapa. Wewe unafikiri mimi nitakuja kwenu kushtakia?
Hapana.
Mwanaume unamaliza jambo lako wewe kiume ndani ya nyumba.
Sasa mtoto wako kataa kumaliza huko, ameamua aje kumalizia kwenye kasiri lenu hapa. Mimi nitakuja nini?
Hebu acha hapo, acha dharau ili sio acha ukali kama unanikejeli mkwe. Mkwe ni kama unanikejeli.
Hapana.
Shida nini? Shida nini?
Hataki kuishi na mimi tena.
Tatizo nini?
Labda kuongea naye.
Tatizo nini?
Mimi maskini, sina chochote, simridhishi. Mimi si hata sielewi.
Yaani shida nini? Hela, shida nini nini? Shida labda una nguvu za eh?
Shida pesa, shida ya nazo, nguvu nazo. Ule mzigo wote huwezi kusukuma mgongoni.
Sasa kusema kusukuma ni kama unanitukana mimi. Yaani mimi nilale na mwanangu ni kama unanitukana mkwe.
Basi basi basi. Basi basi basi.
Si mzigo ule siwezi kusukuma. Ni uzae mwenyewe nisiweze kusukuma.
Shida hela, shida hela.
Nisikilize wewe mtoto wa kiume.
Ndio, ndio, ndio.
Siku nyingine unakuja sisi, mimi ni baba yako mkwe, unakuja kuniuliza mzee wangu, hebu nipe mbinu ya kupata.
Eh.
Unaona hapa, unaona kelele ni simu. Yule hana njaa yoyote yule.
Eh. Eh.
Hela ipo ya kutosha hapa, ikakutana na simu ya nani message. Kimada kingine kimenitumia dogo, sikiliza.
Eh, eh, ndio.
Ili upate hela mdogo wangu, kuna njia rahisi sana. Sawa, sasa hivi kuna nani?
Ndio, ndio, ndio.
Bahati nasibu ya taifa.
Eh.
Sijui umeelewa?
Eh.
Unaweza ukafanya ukachukua namba zako sita za bahati.
Eh, sita.
Sawa, sita za bahati ukajipatia hela.
Okay.
Au ukawa mshindi mara mbili, yani kwamba ukawa mshindi afu ukapata nafasi nyingine ya pili ya kuwa mshindi, ukajishindia vitu vingi, TV, boda boda, sijui bajaji. Sawa.
Mchezo gani ambao unafanya?
Huu unaitwa unaingiza una smartphone wewe kwanza.
Hii hapa, hii hapa.
Safi. Hapo andika www.nationallottery.co.tz. Utakutana na mchezo mbalimbali.
Kuna roto, kuna tamba na namba, kuna hiyo hapo toboa chap chapu, eh? Kuna hiyo hapo spin for cash na michezo mingine mingi.
Na hii huna bando, kuna mawakala. Sijui kuna wakala wote wamezunguka hapa. Mimi ndo ninapopatia.